Swali lako la pili kuhusu hiyo mkongo kwa ajili ya vijana wanatumia mkongo kwa ajili ya kunini, ya kuweza kwenda kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu, sio kwa jamii. Kwanza mimi kama mimi, rai yangu kwa jamii, kwa sababu wauzaji wa dawa za kulevya wanaojishughulisha ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni jamaa zetu, ni Watanzania wenzetu. Ifike mahali tuwaone watu ambao tuwadharau hata kama wana kipato kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu maisha sio kumiliki mipesa ambazo hizo pesa zinaasili watu wengine. Maisha ni kuwa na ladha ya kuishi, kufurahia yale maisha. Leo hii wewe unaonaje unakuwa na pesa alafu ndugu yako ni zombi? Yaani ndugu yako wewe ukimuona yani ufurahii. Hata yani upendi hata kuambiwa huyu ndugu yako. Kwa hiyo jamii yenyewe ndio maana nikasema kwamba jamii yenyewe ndio ina mchango mkubwa wa kuweza kupambana na hili dawa. Nikasema kwamba tunaona kijana wetu anajihusisha na haya mambo. Wazee husika katika kitongoji husika, katika eneo husika, watoke wamueleze, wasimuonee aibu, kwa sababu athari zake ni kubwa. Kwa nini ni kubwa? Leo hii kuna dawa inayotumika kama hii ya tiba mbadala, methadone, si ndio? Inatumika, sio serikali yote inalipa hela zake, tunasaidiwa. Siku nchi zikisema zikate msaada, hatununui methadone. Nchi sasa hivi zinaingia katika majanga mbalimbali. Kuna haya majanga ya tabia nchi, zikaingia janga lake huko. Nchi inayotusaidia, yani nchi inayotusaidia imepata janga, itaanza na janga lake lishughulikie nini huku na nani, itakuwaje? Kwa hiyo lazima tuanze kujiandaa sisi wenyewe katika kutatua matatizo yetu kabla bado hizo athari kubwa zaidi hazijafanya nini, hazijatokea. Lakini umezungumzia kuhusu wafanyabiashara, kuingiza viongozi, kuingiza watu kwenye vyombo vya maamuzi, hatari yake ni kubwa. Naogopa kisheria kusema, lakini iko nchi ambayo ilikuwa inaongoza hiyo, ilisumbua nchi ya Marekani. Fikiria taifa kubwa kama Marekani linapambana na dawa za kulevya, lakini lilichemka. Sasa fikiria kwa ukubwa wetu wa nchi yetu, ukubwa wa eneo la ardhi, wingi wa watu, alafu likamilikiwa na watu wenye pesa za dawa za kulevya. Inakuwaje? Kwa hiyo lazima uangalie hiyo picha pana. Kwa hiyo athari yake ni kubwa sana, pia hata kidiplomasia. Utakwambia kuna miaka ya nyuma ilikuwa passport ya Tanzania haina heshima. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanapitisha, wanapelekwa sehemu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo ile passport yetu ilikuwa haina heshima, kwa sababu ikionekana Tanzania tu unaonekana wewe dagdira. Umepeleka dawa za kulevya au umekuja kuchukua upeleke. Kwa hiyo hadhi ya nchi pia nayo inafanya nini? Inashuka kiheshima. Kwa hiyo sio kitu kizuri, ni kina madhara mapana sana. Tutakwenda huko kwa sababu wako wataalamu zaidi kuliko mimi, kupitia chombo ambacho kinachotuwezesha, ambayo ni mamlaka. Wapo watakuja kueleza zaidi kinamna kwa namna hiyo, kwa kiwango hicho ambacho mimi sijafika. Swali lako la pili kuhusu hiyo mkongo kwa ajili ya vijana wanatumia mkongo kwa ajili ya kunini, ya kuweza kwenda kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu, sio wa kawaida. Sasa je, ni dawa ya kulevya au sio? Ndio swali lako nafikiri la msingi. Sasa hili swali hili kwa mujibu wa mwongozo wa huu, kuna dawa hiyo haiko moja kwa moja kwenye dawa, mpaka wataalamu wafanye nini? Utafiti. Wafanye utafiti, umeona?
Alafu ndio watatuambia kama hii ni dawa ya kulevya na matumizi yake yanatumika kwa namna gani na athari zake zikoje, zina asili kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa sasa katika hilo nani lako naomba nilichukue, ni swali zuri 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 sana kwa sababu linazidi kufungua. Kwa nini? Kwa sababu hizi dawa hizi kuna kemikali bashirifu. Yaani mtu leo hii anaweza akakaa hapa, tukakaa hapa hapa ofisini hapa, si ndio eh? Akatengeneza mtaalamu, yani akachanganya madawa akatoa dawa ya kulevya. Na hizi ndio tatizo kubwa kwa sababu zinakuwa hazipo kwenye mfumo mpaka zifanyiwe nini? Utafiti. Kwa hiyo zikishafanyiwa utafiti ndio inawekwa sasa kwenye kundi gani ya hiyo dawa kulevya. Nafikiri nitakuwa nimekujibu, lakini swali hili bali na mwendelezo, maana yake nitakwenda kulipeleka kwenye mamlaka husika. Asante.
Swali la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, unaona kuna haja ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweka kipengele cha kupima watu ambao wanatumia madawa ya kulevya ili wasiwapitishe wagombea na kushinda wakiwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya na kuleta athari katika nchi?
Sasa swali hilo inategemea labda, na ndio maana katika hiyo, kwa sababu ziko dawa hapo sasa unaniingiza kwenye mada nyingine ipo. Ziko dawa ambazo unajua zinaruhusiwa kutumika kitaalamu kwa ajili ya matibabu. Sasa unaweza ukapimwa wewe, ulikuwa unaumwa, unatumia zile dawa kwa mfano ziko dawa aina za maumivu mbalimbali, ziko dawa ambazo zinatengeneza utegemezi pia. Kwa hiyo unaweza ukapimwa wewe ukaonekana una viashiria vya dawa za kulevya, lakini umetumia wewe kwa namna ya utaratibu ambao unaotakiwa. Kwa maana unaumwa, umekwenda nani hospitali, daktari kakuandikia na ukapewa, ukaweza kuwa unatumia. Ila katika hilo sasa tukiangalia kisiasa, hawa wanasiasa kuwe na kipindi kirefu. Yaani mtu aanze kutoa nia yake mapema. Kama mimi naweza nikasema sasa bana, mimi mwaka 2025 nagombea urais, basi vyombo husika vianze kumfuatilia. Vianze kumfuatilia, je, huyu mtu vipi? Kwa sababu anakwenda kushika nyadhifa kubwa, maamuzi makubwa kwa ajili ya maisha ya watu, si ndio? Sasa leo hii ndio tukamchukua mtumiaji wa dawa za kulevya. Sio mbaya kwa mtumiaji, kwa sababu mtumiaji anaweza akapata nini? Akapata tiba. Lakini pia tunaweza tukamuingiza muuzaji, mfanyabiashara. Fikiria huyu mfanyabiashara hapo ana maamuzi makubwa na kwendaje? Kwa hiyo lazima kufuatilia, na ndio maana iko hiyo mamlaka kwa ajili ya ufuatiliaji. Sasa tume ya uchaguzi ione sasa wanahusisha vipi? Wanahusisha vipi kuwepo na muunganiko wa kila jambo ambalo tunaona linaleta shida, basi kwenye jambo ambalo linaleta manufaa kuwepo na muunganiko, yani chombo na chombo kihusiane ili kuweza kunini kutatua hiyo changamoto kabla bado haijafanya nini, haijaingia, haijaleta athari kubwa, kwa sababu wanaweza wakawepo. Asante.
Sawa.